Klabu ya Yanga imeamua kumtumia Mpho Maruping ambaye ndiye mchambuzi wa mikanda ya mechi za wapinzani, yani tunaita video analysis, kupata kila taarifa za ufundi ili kukamilisha kazi ya kuijua Mamelodi Sundowns kabla ya timu hizo kukutana kwa Mkapa Machi 30. Mabosi wa Yanga tangu walipofahamu timu hiyo itavaana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika hawalali. Wamekuwa wakipambana kunasa kila taarifa muhimu inayowahusu wapinzani wao hao ili kuwapa kazi nyepesi Machi 30 watakapokutana kwa mechi ya kwanza na April 5 watakaporudiana. Yanga imeamua kumtumia Mpho Maruping ambaye ndiye mchambuzi wa mikanda ya video kwa mechi za wapinzani, hii tunaita video analysis, kupata kila taarifa za ufundi ili kukamilisha kazi hiyo za kuijua Mamelodi kabla ya timu hizo kukutana kwa Mkapa. Lakini wakati wamefanikiwa kudukua faili la Mamelodi, ghafla wakapata zali kutoka kwa kocha Mwingereza anayefundisha huko South Africa ama Afrika Kusini kwa kuwapa mbinu mpya za kuweza kuwamaliza wababe hao wa Sauzi, kitu ambacho ni kama kinamrahisishia kazi kocha Miguel Gamondi. Ipo hivi, Yanga inajua mashushushu wa Mamelodi Sundowns walikuwepo Dar es Salaam kuifuatilia timu hiyo ili kujua ubora wao uwanjani, na wamemaliza kazi na kurudi kwao, kisha wakashushwa wengine ambao wanafuatilia mambo mengi ya nje ya uwanja, lakini nao wamejibu mapigo kibabe wakisema hata wao wanajua kila kitu kuhusu wao baada ya kudukua faili zima kupitia msauzi mwenzao. Salamu ambazo Yanga imezitupa kwa Mamelodi Sundowns na kuwaambia kwamba kila kitu kuhusu ufundi wao wa uwanjani upo chini ya kocha Miguel Gamondi baada ya fundi mmoja wa Kisauzi kumaliza kazi yake akitumia wiki moja tu kufanya umafia mzito. Yanga imemtumia Mpho Maruping ambaye ndiye mchambuzi wa mikanda ya mechi za wapinzani, video analysis tunaita, kupata kila taarifa za ufundi kukamilisha kazi ya kuwajua Mamelodi kabla ya timu hizo kukutana saa 3 usiku, mechi ambayo itapigwa pale tarehe 30 kwa Mkapa. Maruping ambaye faida kubwa kwa wanayanga ni kwamba ameucheza mpira akiwa mwanasoka mstaafu, ameshakabidhi mikanda ya kutosha ya Mamelodi Sundowns wakiwa ndani ya msimu huu. Ingawa Yanga inafanya siri nzito kuweka wazi juu ya taarifa hizo za kiufundi, lakini wapinzani wao wakiwa chini ya kocha kijana fundi kweli kweli Rulani Mokwena, ila taarifa za mifumo yote tayari ipo kwa Gamondi ambaye naye amethibitisha kupata anachokitaka. Nikimnukuu bosi huyo akiongea na mmoja wa viongozi wa timu alimwambia kwamba sisi hatujalala, tupo kazini hasa, na sasa tuna kila kitu kuhusu Mamelodi Sundowns, tumeamua kwenda kupambana nao kimya kimya. Kila kitu kuhusu ufundi wao wakiwa ugenini, makocha wetu wameshavipata muda mrefu na wameshaanza kuvifanyia kazi. Akaongeza kwamba bahati kubwa kwa benchi la ufundi la Young Africans ni kwamba wana benchi la ufundi mbali na kuijua Mamelodi, pia wamefanikisha kupata kila taarifa kirahisi ambazo makocha wameridhika na kwamba sasa wameamua kutumia mbinu ili kwenda kuimaliza Mamelodi tarehe 30. Hesabu kubwa kwa Yanga sasa ni kuhakikisha kiungo wao Khalid Aucho anafuzu vipimo vya uponaji na kuwa tayari kwa mchezo huo kabla ya mwenyewe kujifua vikali akiitaka mechi hiyo. Lakini kocha huyo Mwingereza aliyewahi kuinoa Simba kwa mafanikio japo kipindi kifupi ni Dylan Kerr ambaye amekiongezea kikosi cha Gamondi mbinu mpya kwa kuambia kwamba ili wawanyooshe ni lazima watumie mfumo wa ushambuliaji wa ghafla, hizi tunaita counter attacks. Kerr aliyefundisha ligi ya Afrika Kusini kwa miaka zaidi ya 6 na akipita timu kama Moroka Swallows FC, Tshakhuma Black Leopards FC na Baroka FC, amefichua kwamba ameshakabiliana na Mamelodi kwa zaidi ya mara 4 na kwamba anajua udhaifu wao upoje ikiwa chini ya kocha Bisho kweli kweli Rulani Mokwena. Kerr alisema ubora wa Mamelodi upo katika eneo lake la kiungo na ndiyo maana wamekuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, ikiwa pia ni timu inayoongoza kwa kumiliki mchezo katika mechi za makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu ukilinganisha na timu nyingine 15 ikiwamo Yanga. Dylan Kerr amesema anaijua vizuri Mamelodi Sundowns ni timu nzuri na bora yenye uwezo mkubwa wa kumiliki mpira.
Udhaifu wao umekuwa ukionekana katika eneo la katikati wakishambulia, kwa maana huwa namba kubwa ya wachezaji wanasogea kwenye eneo la mpinzani, hivyo kama mpinzani ana wachezaji wenye kasi rahisi ya kufanya counter attacks, basi wanaweza kuibuka na ushindi. Anasema anakumbuka wakati akiwa Baroka waliwafunga Mamelodi Sundowns bao 1-0. Baada ya hapo walifunga eneo lote na kuhakikisha Mamelodi Sundowns wanamiliki mpira lakini hawasogei katika eneo lao, na wanachofanya ni kuhakikisha wanatibua mipango yote katika eneo la katikati ambapo ndo silaha kubwa ya kocha Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns.